Na mimi katika hadithi ambayo naiona ni ya ajabu kabisa ni yule bwana alikuwa anatembea kwenye Sahara, akasikia sauti fi samaa, isqi hadiqata fulani, yani mvua inyeshe kwenye shamba la fulani. Akataja yule mtu ambaye mwenye shamba, sema mimi nikatembea mpaka nikafika, nakuta mvua imenyesha juu ya mlima sehemu yenye bonde, afu maji yanaingia kwenye shamba la mtu. Nikafuata mpaka nikaingia ndani, kamkuta mtu bwana, yale maji yanayagawagawa, yale ende huku ende huku. Nikamwambia wewe ndio fulani? Asema eh. Kama vile kukapita mazungumzo, umenijuaje? Sema mimi nimepita, niko kwenye jangwa hili, ardhi kame, nasikia sauti yasema isqi hadiqata fulani, mvua inyeshe kwenye shamba la fulani. Sasa napika, naona shamba lako peke yake ndio lina mvua. Na hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii pia nataka kutupa picha kwamba Mwenyezi Mungu anachukua mawingu akapeleka sehemu, hapa yanyeshe, hapa yapite. Akamwambia, hebu niambie unafanya nini wewe mpaka Mwenyezi Mungu amejalia amekupa kitu special. Eneo lote lina ukame, mvua imenyesha kwako tu. Alafu angalia katika huruma za Allah, mvua haikupiga kwenye shamba moja kwa moja, kwa sababu kuna mazao mengine yalikuwa yameshakomaa yataharibika. Kwa hiyo mvua ikapiga kwenye mlima huko, kwenye bonde, ili mwenyewe yule ndo agawe wapi apeleke maji, wapi maji yasiende. Subhanallah. Aambiwa, asema mimi bwana, mimi nimejalia kwamba mazao yangu nikiyapata na agawa mara tatu. Kuna fungu ili ni la Allah, kusudia wale watu wenye kuhitaji, wale wenye kustahiki, wanataka msaada. Fungu hili nampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fungu la pili ni familia yangu. Fungu la tatu ni mbegu, narudisha kwenye. Sijapata kujua ukame tangu nilipoamua kufanya hivyo. Na mimi naambia watu wenye mashamba, sio mashamba tu, hata wenye migodi, na siku ukipata jiwe kagawa maeneo matatu, au sivyo Sheikh Hassan? Gawa. Gawa hapa ila fulani, ili fulani, ili fulani. Alafu uone. Kuna kipindi maeneo ya Sham kuliingia nzige kawa wanatafuna mimea kweli kweli. Lakini kuna bwana mmoja nzige pale kwake wanatua hawali, wanangoja kupumzika tu, wanaendelea safari kwenda kutafuna mashamba mengine. Mpaka wale wenzake mashamba jirani wakaenda wakamshtaki, bwana mwenzetu ana madawa lakini hataka kutuambia dawa gani ambayo anatumia mpaka nzige hawali mimea yake. Akashikwa akaletwa kwa bwana, wewe una dawa unatumia, wenzako wote mashamba yao yanaliwa, shamba lako. Alisema ni kweli, mimi nina dawa natumia, lakini hata hawa pia wanaijua hawa. Hawa wenzangu pia wanaijua, lakini hawataki kuitumia. Ni dawa gani? Ndio akawaambia, bwana, mimi nikipata mazao yangu nagawa sehemu tatu: sehemu ya Allah, sehemu ya mimi na familia yangu, sehemu narudisha. Tangu kipindi mimi sijui kupata matatizo kwenye shamba langu. Alafu jamani.